Waziri wa Uchukuzi Profesa Makame Mbarawa amefanya ziara katika mradi wa ujenzi wa reli ya kisasa SGR kipande cha 5 unaotekelezwa kuanzia jijini Mwanza hadi Isaka mkoani Shinyanga kwa ajili ya ukaguzi ili kujiridhisha na maendeleo ya mradi huo ambao hadi sasa umefikia asilimia 63.04 kukamilika. Hapa katika kambi kuu ya mkandarasi iliyopo Malampaka wilaya ya Maswa mkoani Simiyu, kiongozi huyu amepewa ufafanuzi wa kina kuhusu kinachoendelea hadi sasa.
Mheshimiwa Waziri, kama tulivyosema, mpaka sasa hivi tuko asilimia 63.04 kwa maana ya ujenzi unaendelea, lakini tuli slow down kidogo kwa sababu ya mvua ambazo zilizokuwepo, lakini sasa hivi tunajipanga kuanzia mwezi wa 4, Mheshimiwa Waziri, tutaanza kupush kwa nguvu sana. Na ukiangalia sehemu kubwa kwa maana ya superstructure tuko asilimia 87. Kwa hiyo sehemu kubwa ya superstructure ambayo ndio ujenzi sehemu kubwa, Mheshimiwa Waziri, kwa sababu unajua ulikuwa waziri wa ujenzi, ndio unaochukua sehemu kubwa sana ya ujenzi. Kwa hiyo tuko asilimia 87, kwa hiyo tumebakiza asilimia kidogo sana. Na ukiangalia upande wa maana ya earthwork kwa ujumla tuko zaidi ya asilimia 85. Na station sehemu kubwa station ndio tunaendelea ujenzi. Kuna station hapa, kuna station ya Shinyanga ambayo ni kubwa, kuna station ya Isaka ambayo inatuunganisha kwa maana ya gateway kwenda Rwanda. Ndio station kubwa hizi, na station ya Mwanza ambayo tumeanzia huko. Zingine ni station ndogo ndogo, Mheshimiwa Waziri, utaziona. Kwa ujumla, Mheshimiwa Waziri, tunaendelea vizuri. Good news ni kwamba hata upande wa fedha, najua kuna wakati tuli slow down, kulikuwa kuna madai. Upande wa fedha tuko vizuri sana Mheshimiwa Waziri. Tulikuwa kuna some condition kwa sababu funders wanakuwa na condition fulani ambazo zilikuwa kama 12. Tumeshamaliza 4 na zingine 8 ni kwa ajili ya mkandarasi ambao atazimalizia kesho. Kwa hata upande wa fedha, Mheshimiwa Waziri, mpaka sasa hivi kwa maana ya mwezi wa 11 na mwezi wa kwanza tumepata kama dola takriban milioni 37. Kwa hiyo tunamshukuru sana Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan kwa kutupa pesa hizo ambazo zinatusaidia sana Mheshimiwa Waziri kupush kazi.
Lakini pia katika mradi tuna kazi nyingi ambazo zinaendelea, ambazo ni ujenzi wa tuta, ni ujenzi wa kuweka tabaka za juu za kwa ajili ya reli, lakini pia tuna utandikaji wa mataruma, tuna reli, lakini pia tuna nguzo za umeme kwa sababu ni treni inayotumia umeme, na spidi yetu kwa treni ya abiria ni kilomita 160 kwa lisaa na kilomita 120 kwa lisaa kwa upande wa mizigo. Na kwa mpaka hivi sasa jumla ya kazi zilizofanyika, na ukianza na earthwork ambaye ndio ujenzi wa tuta tumeanza nao, una jumla ya asilimia 89. Ujenzi wa pavement layers ambaye ndio hizi layer baada sasa kukamilisha tuta zinafuata zenyewe, ambaye tunazo layer 4 ambaye tumeziname kama A, B, SB ambaye ni subballast na hiyo ni super subballast. Mpaka hivi sasa tumekamilisha kwa asilimia 69. Ujenzi wa underpass ambazo ni watu au magari yanapita chini, treni yetu inapita juu. Yenyewe mpaka hivi sasa tumefikia asilimia 94. Makalvati kwa ajili ya kupitisha maji ni asilimia 89. Tukienda service duct, hizi ni zile ni culvert ambazo tunajenga kwa ajili ya kupitisha miundombinu kama ni umeme, ni maji, na kuna sehemu tumeweka ambapo tayari miundombinu ilikuwa ipo, kwa kuwa tuta limecross, kwa inabidi tujenge, yes, na fiber pia ambayo itapita. Lakini pia kwa zile for the future pia tumefikiria kwamba kwa baadaye kunaweza kuwa na mahitaji kwamba miundombinu itatakiwa icross tuta letu. Kwa pia tumefikiria hiyo na hizo culvert zimejengwa zipo tayari. Pale ambapo miundombinu mingine itakapoongezeka basi itakuwa inapita kwenye culvert hizo husika. Lakini pia tuna overpass ambazo ni watu au magari yanapita juu, treni yetu inapita chini. Mpaka hivi sasa tuko asilimia 32. Madaraja tuko asilimia 91, na hii pia ni beam bridges ambazo na hii pia ni madaraja asilimia 79. Sleeper production, huu ni uzalishaji wa mataruma. Tulikuwa tunazalisha mataruma hapa hapa kwenye mradi wetu kupitia kiwanda kilichopo pale Seke ambayo ni Kishapu mkoani Shinyanga.
Mara baada ya maelezo hayo, Waziri Profesa Mbarawa ameonyesha kuridhishwa na maendeleo ya mradi huo.
Kazi kubwa imefanyika kwenye mradi huu. Overall mradi huu sasa hivi umesikia asilimia 63.4 au nukta sifuri nne, sifuri nne. Kazi iliyobakia ya hizo asilimia pengine 30 na kitu ni rahisi kufanyika wakati wowote, kwa sababu kazi nyingine ni za kuweka nguzo za umeme, kutandika reli ambayo hata kama kuna mvua inaweza kufanyika. Kwa vile kazi ni mzuri, na tutaendelea kuhakikisha tunamsimamia mkandarasi na tunafanya malipo yake kwa wakati ili kazi iende kwa spidi na wananchi wa mikoa hii waweze kupata huduma ya SGR kama wanaopata mikoa ya Dar es Salaam, mkoa wa Morogoro pamoja na mkoa wa Dodoma. Jambo muhimu ambalo nataka tulizingatie hasa sisi wataalamu, tumefanya uendeshaji mkoa wa Dar es Salaam, Morogoro pamoja na Dodoma. Kuna mambo tumejifunza kule, mengine yalikuwa ni mazuri, mengine kidogo na changamoto. Sasa tunalotaka kujifunza, yaliyofunza kule, lazima tuhakikishe kwamba na hapa hayarejewi tena. Kwa mfano, Dar es Salaam kumekuwa kidogo na changamoto ya parking. Tulipofanya design kama mtendaji mkuu alivyosema, tulifikiria watu watakuja kwa awamu, lakini hafla baada ya kufunguliwa ile treni watu wameongezeka hafla. Dodoma same story na baki hivyo hivyo. Sasa kwenye mikoa hii tutahakikisha kwamba sasa tunajipanga vizuri, hata ikitokea watu wanaongezeka kwa hafla watumiaji, then tuwe na parking za kutosha, kila kitu iende vizuri. Hatujachelewa, wakati upo, wakati tunaendelea na majengo. La kwanza. La pili, tumejifunza vile vile pale Dar es Salaam sasa huduma. Wasafiri wengi hawa wakisafiri, wengine wanakuja kula pale station, wengine wanataka kununua vifaa vyao vya haraka haraka, wengine wanataka kununua zawadi. Sasa biashara vile vile kwa upande wa huduma imekuwa, kwa vile na hapa tutegemee itakuwa mara mbili. Msione tuko mkoa wa Simiyu, lakini naamini hapa kwenye station zetu tutakuwa na maduka mengi. Kwa hivyo kama kuna possibility sasa hivi za kutengeneza hizo nafasi nyingi kwa kutoa fursa za kibiashara, tufanye hivyo, kwa sababu revenue yetu itatoka kwenye treni yenyewe, lakini revenue yetu pia itabidi itoke kwenye sehemu nyingine tofauti. Kwa hiyo naomba sana DG pamoja na timu yako mtafakari sana kwa jambo hili. Tunataka kuona, juzi tulifungua KFC kule, hivi karibuni tunaenda kuanzisha KFC Morogoro, tunaenda kuanzisha KFC Dodoma, tunaenda kuanzisha KFC, tutaanzisha Mwanza, Simiyu na kila pahala. Sio KFC, tuna mikahawa mingine mikubwa mikubwa itakuja kwenye station zetu.
Naye mkuu wa mkoa wa Simiyu Mheshimiwa Kenan Kihongosi ameweka wazi fursa za kiuchumi zitakazoibuka kwa wananchi wakati mradi huo utakapokuwa umekamilika.
Lakini kushukuru wewe binafsi kwa kufanya ziara hii ya kimkakati katika mkoa wetu wa Simiyu kwa ajili ya kuja kukagua maendeleo ya mradi mkubwa wa kimkakati ambao unatekelezwa na Jamhuri ya Muungano wa Tanzania chini ya uongozi wa Mheshimiwa Rais Daktari Samia Suluhu Hassan, mradi ambao unagharimu zaidi ya trilioni 3.2 kujenga reli hii ya kisasa ambayo inakuwa na tija kubwa katika uchumi wa nchi yetu, lakini utasaidia wananchi wa nchi yetu kuweza kupata unafuu katika kusafiri na kusafirisha mizigo pamoja na bidhaa mbalimbali. Mheshimiwa Waziri, tunakushukuru sana. Na mradi huu katika mkoa wetu wa Simiyu, kwanza niwapongeze wakandarasi na timu nzima ambayo inatekeleza mradi huu pamoja na mkurugenzi wa TRC. Mradi huu tumetembelea kwa mara ya kwanza, hii leo ni mara ya pili, na kazi inaenda vizuri. Na wananchi wetu zaidi ya 38 katika mkoa wetu wameweza kuajiriwa na kupata ajira katika mradi huu, kitu ambacho kinawasaidia wao kuweza kuongeza kipato. Wapo watu ambao watakuwa wanashusha na kupakia mizigo, lakini wapo wadau mbalimbali na kampuni nyingi ambazo zitafanya investment kubwa hapa. Kwa hiyo Simiyu itakwenda kufunguka kiuchumi, na hii tunaipongeza serikali na tunampongeza Mheshimiwa Rais kwa maono mapana, kwa sababu loti hii Dr. Samia yeye ameianza ya awamu hii ambayo inatekelezwa sasa. Hivyo wananchi wa Simiyu tuipongeze serikali kwa kazi kubwa.
Mradi wa ujenzi wa reli ya kisasa SGR kipande cha tano kuanzia Mwanza hadi Isaka mkoani Shinyanga, sawa na urefu wa kilomita 341, umegharimu fedha zaidi ya trilioni 3 huku ukitarajiwa kukamilika mapema mwakani. Elia Jackson Lupembe, hii ni News Update Media.
Najua unahitaji mwonekano mzuri hasa wa ngozi yako ili upate confidence, ushine na ujisikie vizuri. Na hapa huna kingine unachokihitaji zaidi ya bidhaa zitakazoimarisha afya ya ngozi yako. Relax. Kisha sikiliza kwa makini na ufuate maelekezo kutoka kwa mrembo huyu.
Hello my beautiful people, karibuni Idazara. Ni wauzaji wa multivitamin, supplements pamoja na body care. Tunapatikana Mwanza mjini, junction ya Deluxe, barabara inayoshuka kwenda U-turn. Lakini pia tunapatikana kwenye platform za social media zote kwa jina la Idazara. Karibuni sana Idazara, awaken your inner glow.